Habari gani mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, mimi naitwa Topa Jara kijana mtoto na Star aka Golden Boy. Nyuma kamera ni Just kama Just au Mustafa DD aka DX. Bwana, kama unavyoona tuko kwenye chaka tu chaka kusaka chipukizi wa Kempo. Nipo na Palama Didi Staga kama unavyomuona hapa. Hii ni B Mamba TV bwana. Inakuwaje?
Ah, fresh kaka.
Vipi?
Poa tu.
Shega?
Ashega.
Nakuona.
Ah, nipo.
Palama Didi Staga.
Ya, ndo langu jina hilo.
Aha. Sijui bro, tungependa tukuite chipukizi ama legend?
Ah, niite chipukizi, mimi bado sijafika mbali.
Kwa nini?
Ah, ndo chipukizi, ndo maana chipukizi ni mtu ambaye anatafuta afike juu zaidi. Ya. Kwa hiyo mimi bado chipukizi. Ya.
Pia tungependa kufahamu jina lako halisi ni nani?
Ah, jina langu halisi kwa upande wa wazazi nimepewa jina la mzazi wangu mimi ni Anesi. Ya, ndio jina ambalo nimepewa. Ila jina langu la kikazi ni Palama Didi Staga. Ya, ndio jina langu. Ila kwa jina la mtani la utani wanaita Dogo Konde. Ya. Ndio hivyo.
Of course ni vizuri. Ya, pia tungependa kufahamu yani Amisi au na jina la pili labda.
Amisi, jina la pili alikosagi. Ila mimi nachukulia Palama Didi Staga ndio jina langu la pili. Maana hiyo Amisi ndio jina la kuzaliwa. Kwa hiyo hii jina la pili Palama Didi Staga ni najitia kama jina langu. Yeah, ni jina langu, jina la pili ni Palama Didi Staga. Yeah.
Ni vizuri. Pia tungependa kufahamu maana ya Palama Didi Staga kwa lugha ya Kiswahili, maana sio kila mtu ambaye anaelewa inamaanisha nini. Labda tuanze na Palama.
Ya, Palama ni mtu ambaye kusema Palama Didi Staga ni mtu ambaye yupo yupo. Palama Didi Staga maana yake nipo nipo. Yeah.
Labda ni lugha gani Palama Didi Staga?
Hiyo lugha ni Kiruga ambacho kinachanga Kiswahili, Kibembe na Kiingereza. Yeah, hiyo star maana Didi Star. Hiyo Didi Star. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ya mimi useme kwanza hivyo. Yeah.
Mimi sijaelewa. Ningependa kufahamu Palama kwa sababu na neno Palama, maana Palama Didi Staga. Palama inamaanisha ni lugha gani?
Ya, Palama Didi Staga ni Kiingereza. Ya, ni Kiingereza. Ni Kiingereza. Palama Didi Staga ni jina ambayo mtu nipo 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 nipo. Nipo nipo star. Ya, nipo nipo star ndio maana yake.
Ndio maana Palama Didi Staga.
Ya.
Fresh bro, uko poa?
Ya, asante sana bro.
Ya bro, sijui kama tungependa kufahamu ulianza muziki mwaka gani, maana tulikuona kwenye mavideo mengi mengi sana tofauti na ngoma yako ambao umepost hapo inaitwa Unafiki, ila kuna nyimbo ambazo tushakuonaga nyimbo nyingi sana, sijui ulianza muziki mwaka gani?
Ah, nimeanza muziki mwaka wa kina Magufuli. Hapa kwenye Magufuli alipita kufariki hapo ndio nilianza kazi zangu za muziki. Najua wewe mwenyewe una akili, unaweza kufafanua ulikuwa mwaka gani, ulikuwa siku gani, siku Magufuli ambaye alikufa. Kile kipindi ndio nilianzaga nini? Nilianzaga kazi zangu, ndio nilianzaga kuonekana kwa watu, wakakubali kama na kipaji. Ila nilianzaga toka zamani sana kipindi cha muziki, kipindi cha kina 20. Sasa ile support kuipata ndo ngumu. Yeah.
Kwa ulianza kipindi cha kina 20 lakini.
Ya, nilianzaga kwanza kudance kabla ya kuanza kuimba. Nilianzaga na dance kile kipindi cha kina 20. Nilikuwa napenda mambo ya kuimba lakini nilikuwa sipendi mambo ya kuimba sana. Nilikuwa napenda mambo ya kucheza, kudance. Ya, kudance na kuimba nilikuwa siwekei sana kwenye mawazo. Nilikuwa dance tu, tuseme kifupi, nilikuwa dance.
Ya, kwenye kundi gani labda?
Kudensi kipindi hicho tulikuwa tumefufua kundi ambalo ilikuwa inaitwa Makomando. Ya, kipindi hicho hata Baba Kala alikuwa ananikubali kipindi hicho. Ya, Makomando ndo kikundi ambacho cha kudensi ambacho tulianzaga kufungua, tulichofunguaga hapo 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 mbele hapo. Ya.
Sijui ilikuwa mwaka gani labda mpaka ukakuja kufahamu kuwa una kipaji cha uimbaji.
Ilikuwa kipindi cha kina Nyerere, kile kipindi cha kina Nyerere ya.
Mwaka no shida, maana unaweza kuniambia mwaka Nyerere do. Kuna madogo ambao wamezaliwa majuzi kati hawajui Nyerere ni nani, labda ilikuwa mwaka na ungependa kufahamu mwaka.
Unajua sozi za maisha zitaweza mtu asijue kalenda na hesabu za nini za siku. Sasa kile kipindi nilikuwa mtu wa mawazo sana. Sasa kuhesabu kalenda ndio ilikuwaga shida, na hadi hivi mimi ni mtu wa mawazo sana. Maana ukiniambia tuko mwaka gani unakuta siele mpaka tena niulize. Kwa hiyo ndio hivyo, sijui kusema kifupi niseme tu sijui, maana nilikuwa mambo mengi afu tena yenye huzuni. Yeah.
Basi poa, turudi mada ya nyuma. Ulituambia kwamba ulikuwa dancer na uliacha udensa kwa nini?
Ah, mimi sijaacha udensa bado. Ya, udensa lazima uwepo kwenye kazi ya kimuziki. Unajua kuimba ni ndugu yake ya kudensi.
Ya, hauwezi kuwa unaimba uache kudensi nyuma, lazima kwenye nyimbo yako utacheza na madensa wako utacheza nao, kwa sababu kuimba ni rafiki yake ya nini, ni kama ugali na mboga. Ya, ndio kama hivyo.
Of course ni vizuri. Yeah, na sijui ulianza kuimba kwenye kundi gani labda?
Kundi ambalo nilianzaga kuimba na Bugatti. Kipindi True Music, kipindi bado nipo kule nikatoka kwa Bugatti. Mimi na Grizi tukaendaga nani, tukaendaga kwa nani, kwa Nyagomani. Nyagomani akalituzunguaga tukatoka kule. Ya, nikamwaga tu niwe peke yangu. Ya, nikamwaga niwe peke yangu. Nilivyokuaga peke yangu hadi hivi tuseme tu kwenye kundi ambalo nilianzaga ni Palama Didix Saga, maana ndio niliendaga. Nilivyotoka nikaona sina uwezo, nikaenda Flagenge. Flagenge sikukuwa na uwezo, nikajibeba kivyangu, nikakutana na Just, ndio akanisapoti kimziki, lakini bado ndio alinisapoti kimziki hivyo tu.
Ya, sijui kama ilikuwaje mpaka ukakutana na Just.
Kukutana kwangu na Just, maki tulikuwa tunakutana tu njiani kwenye kikazi. Maana kipindi bado nipo kule Flagenge kule tulikuwa tunakutana na kikazi, ya tunasalimiana tu tunapishana kihivyo, tunakutana njiani tunapishana. Sasa nilikuwa mtu mwenye mawazo sana. Nikiwa eneo ama nikiwa sehemu na kaa zangu, naanza kufikiria mambo yangu, naanza kuimba. Unajua mtu akivuta hisia kwa kuimba anaanzaga kulia. Ya, nilikuwaga zangu eneo tu akanikuta niko naimba, alafu tena naimba na feeling sana. Akaniambiaga ni nini? Ni nini kinakusibu? Mbona upo hivyo? Mimi nikasema kuna vitu vinafanya nini? Vinaniumiza. Akasema afu mbona una kipaji afu support hauna, ni kwa sababu gani? Mimi nikasema sina support. Akaniambia kwa hiyo tunga hiyo nyimbo enda hapo studio. Kwa hiyo ndio tulipoelewana. Muogope huyo mtu ambaye anajitolea anakupa hela yake, ingia studio, muogope sana. Ya, muogope sana huyo mtu. Akanipaga hela tu hivyo nikaingiaga studio. Nilivyoingiaga studio nikapiga ngoma, ndio hiyo Unafiki hadi kwa sasa ipo mtandaoni.
Yeah, pia bro ulivyokutana na Just ulisema kwamba alikupa support. Yeah, sijui ulienda naye studio ama alikugea tu hela akwambia nenda studio na mkaishia hapo hapo?
Alinigea hela nenda studio. Ila kule studio nilikuwa sina matumizi ya kula, lakini tena yeye alinifuata nyuma na matumizi ya kula akanipa. Kwa hiyo ndio nilipoanza kuona, kwa sababu mtu akiwa mtu mwema kwako usimuonyeshe ubaya. Ndio nilipoanzaga kuona kumbe huyu ni mtu mzuri, kama huyu nifungua maisha yangu, basi huyu fungua maisha yangu. Kwa hiyo ndio nilipokiana naye urafiki hapo, lakini jikuta mimi ndo naweka urafiki kwake 100%. Ya.
Hadi mkafikia mkaanza kuishi sehemu moja.
Ndio tukaishigi sehemu moja, tunaishi vizuri tu hadi hivi tunaishi vizuri.
Yaani ulivyomuonaga wewe labda uliona huwaga anapendelea nini sana Just kama Just?
Yeye kupendelea nini ama mimi?
Yeye kwanza. Yaani ulivyomuonaga, maana unaweza ukaona feeling cha mtu, unaona huyu mtu anawaga anapendelea sana kitu fulani, muziki, ama huwaga anapendelea picha sana ama video.
Yeye ni mtu ambaye anapendelea sana kushuti. Ya, ni mtu ambaye anapendelea sana kushuti. Ya, kwa hiyo mambo ya sanaa anapendelea sana. Ya, kwa sababu yeye hana uwezo wa kuimba, japokuwa ana uwezo wa kuimba. Ila kuna mashairi ana uwezo wa kuimba na akaelewa, ila sasa sauti ya kuimba ndo ana nayo, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapendelea tu kushuti tu, ndo kazi yake ambayo anapendelea.
Na kwa nini ulivyoona kwamba umefeli kimziki usitafute kazi nyingine tofauti na mziki?
Mimi nishaga sema bora nife kuliko kuacha mziki, bora nife, kwa sababu mziki nimetoka nao mbali, wa kunicheka au tofika mbali nini. Sasa changamoto inakuwa ni nyingi za mziki. Sasa nimetoka nao kwenye ukucha, afu nije niache? Hapana, haiwezekani. Bora nipambane nione mafanikio yake ni wapi ama mwisho wake ni wapi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ulianza muziki na kina nani?
Mziki ambao nilianzaga nao, nilianzaga na kina Greasy Boy. Ya, nilianzaga na wakina Bugatti kule ndio nilianzaga nao mziki. Kina Nyago sema tu alitoboaga mapema ndio nilianzaga anzaga nao muziki, akina Fide Boy. Ya, kwa sasa ndio akiwasha kwa madensa wangu mimi. Ya.
Hakuna madensa wako?
Na madensa wangu wawili ambao wanajitahidi kwa kudensi. Ya.
Pia bro, tungependa kufahamu ni faida gani ambayo unaipataga sana kimziki na kwa nini hutaki kuacha mziki?
Faida yake ni kutukanwa, changamoto nyingi tu ndo faida yake. Ya, japokuwa tunapambana tufikie malengo, kwa sababu hauwezi kuanza juu na wakati upo chini, inabidi uanze chini ndio upande wapi upige hatua juu. Ya, kama kina Maria amefika pale, Walianza kwanza huku chani hadi walianzaga chini wakapanda wapi juu. Na mimi kuona faida ya mziki, nione faida ya mziki nianze kwanza chini ndio nipande juu. Kwa hiyo mimi bado nipo chini bro, sijaona faida ya mziki. Faida yake ni kutukana na kusimangwa tu.
Changamoto yake?
Ah, changamoto yake kamera kuzimika, ya studio kutukana, dogo imba vizuri mchenge nini, ya kutukana mtaani, msanii fulani wa mazaka nini, unakuta vingi vile changamoto nyingi, kutoa hela nyingi, kuharibu hela nyingi pasipokuwa na mafanikio kwa muda, ya ndio hivyo.
Unafea tu.
E, na unafia kwa sababu napenda kitu changu, najua hapo mbele ataniletea mafanikio nini zaidi. Yeah.
Basi bro, basi poa bro. Ya hivi sijui labda kwa sasa tutegemee kitu gani kutoka kwa Pamala Didi Staga?
Ya, kwa sasa na ngoma mpya nyingine ambayo inaitwa Dunia Shule. Ya, inaitwa Dunia Shule. Hiyo ngoma ipo suni. Ya, kama kutegemea kuona Dunia Shule, kuna ngoma nyingine ambayo inaitwa Nisaidie Brother Konde. Ya, Nisaidie Brother Konde, hiyo nyimbo ndo ambazo zipo suni, ya, ndo ambazo zinafuatana, ya.
Itakuwa labda lini?
Ah, sisi kwa sababu nasubiri upepo kwanza wa hii hapa, hii mnafiki, tuangalie kama itaendaje. Kwa hiyo naangalia kwanza upepo, nikimaliza upepo wake ukiangalia jinsi utavyokwenda na naachia kitu chengine mtandaoni.
Yeah. Vizuri, basi tuimbie verse moja unafiki tusikie kwanza kibali chako cha Palama Didi Staga.
Dunia sio mbaya, binadamu ndo wabaya, utaishi nao sawa, watakuona wewe mbaya. Rafiki wa kweli atatoka wapi kwenye shida na raha? Rafiki wa kweli atatoka wapi anitibu majeraha? Naona kama kwenye hii dunia mimi sina furaha, mawazo kila kukicha nabaki mimi kulalama. Nipeni vyangu ningali muzima, kukufuru wapo so lazima, kuniona mimi kama kima sitaki. Ndugu jamaa wamenitenga mi mbona sielewi, ndugu jamaa wamenitenga mi wananikejeli. Usiku na mchana napambana, kijana machachari nang'ang'ana, na wala sitochoka kujituma, bado napambana, no give up. Ya ndo hivyo kaka, ndo hivyo, ndo hivyo.
Bro, uko poa. Mimi nimekubali. Sema nini brother? Sisi watu wa Bimamba TV tunakuangalia na tukupe moyo, tutakupa support. Ya, tunavyokuangalia tutakupa support. Ko just kama just akikuachilia si tupo. Usikatike moyo labda kukosa kutuambia sisi tupo, na utambue kwamba kwenye maisha changamoto ipo. Na kuna visa ambazo tumezisikia sana zinaumiza. Sasa sijui kama ni changamoto ya maisha yako ambayo ishakupataga ama umetunga tu kwa sababu wasanii watu wengine waga wanatunga tu.
Ah, mimi situngi kwa sababu ya fulani ametunga cha na mimi nitunge kitu. Natunga kitu ambacho kinachonikuta cha kwanza. Ah, kitu ambacho kinanikuta ndo nakitunga. Kwa hiyo vile ni vitu ambavyo kama umeona ile nyimbo, maana kila kitu ambacho nilichogundua kwa ile nyimbo, kile kitu ndo kimenikuta mimi na ndio maana nimeimba. Ya, ni vitu ambavyo vimenikuta mimi.
Na kwa nini wago unampendelea sana Konde Boy?
Hapo umenikuna upele brother. Ah, umenikuna tu upele. Kusema hiyo jina tu, umenikuna upele walai. Ya brother Konde Boy mimi nimemkubali sana kwa sababu nyimbo zake waga zinanishika, zinakuwa zinazungumzia maisha yangu. Alafu tena waga ni mtu ambaye anaimba vizuri. Ni mtu ambaye ana maana useme quality yake ni nzuri tu. Brother Konde Boy ya. Nampendaga sana tu. Ya.
Vizuri basi tupe neno moja Mamba TV.
Ya, ningependa watu ambao wanaonifuatilia wazidi kunifuatilia, mashabiki wangu na wa Mamba TV wazidi kunifuatilia, wazidi kufuatilia Mamba TV. Ya, pia nahitaji support ya watu. Ya, ndio nilikuwa nasema hicho.
Basi poa, kama sijakosea na mafahamu, tupe neno moja mfans wako.
Ya, fans wangu nilikuwa naomba tu wa subscribe, wa comment kwenye channel ya Mamba TV, kwenye channel ya Palama Didi Staga, wazidi kunifuatilia. Ya, ambao wananifuatilia Mungu awabariki. Ya, asante sana.
Kama ulivyoona bwana, tulikuwa na Palama Didi Staga, tuko kwenye chaka tuchaka kusaka chipukizi wa Kempo. Mimi natotopa jana kijana mdogo na Star Golden Boy aka Ula. Nyuma kamera ni Mustafa hizi bwana. E bwana, Bimamba TV kama unakwenda kwenye channel Bimamba TV, nitakuwa subscribe, like na comment, utakuwa umetisha janja. Acha nikupe charge.